Kama unataka kuweka effect permanent, but hii video ni simple sana, hii lazima uelewe because natumia hizi pointer. Hizi ndio itakuwa zina kudirect kitu ya kufanya. So hapa lazima uelewe, si kitu ngumu, but ukiwa na hizi pointer zitakusaidia hata utaelewa kiurahisi. So tunaenda kuweka hizi effect. Kitu ya kwanza, kama uko na hii app nimekutumia na umeona hizi effect haziko, unajua mtu akiona anasema haiko, kuna file siku delete, so hii ndio inafanya inakuwa hivi. So una tap hapo, ukitap hapo penye nimekushow italeta hizo folder. So tunaenda kuweka effect zingine. Kitu ya kwanza unafuta hapo hapo, ukitap itakuwa hivi. Ukisha tap utaenda hapo, uta create folder. Mfano tunaweza weka kama DJ. So tutaenda tufungue hiyo yenye tumeweka, ndio hiyo DJ, then una tap hapo. Hii video lazima uelewe because inatumia hizi pointer, so inakuwa easy kuelewa. So tutafungua recorder. So ukifungua recorder unaona pale imeappear hivi, unaona imeappear hivi. So una tap tu juu. Ukisha tap hivyo juu, hebu ache maandishi itoke. Unatoka kwa recorder, unaenda editing, alafu una edit, una rename jina yenye unataka, hata kama ni numbers 1. Hebu punguza hiyo sauti ama utumie earphone ziko hapo. 2 3 4 5 then 6. 6 then unatap hii kwanza, hii editing, unatap, unatoka. Ukitoka inaappear hivi, unaona vile imeappear. So unatoka kwa hiyo cross DJ, unatoka kwa hiyo cross DJ unakuja kwa ZArchiver. Hebu acha niweke hii simu ilale hivi ndio watu waelewe, tuunde kama imelala. So utakuja kwa ZArchiver, kuja kwa ZArchiver unaenda kwa hizo penye effect ziko. I mean imeanza, unaenda penye hizi effect ziko. So hizo effect ndio hizi, na kuna jamaa mwenye nataka kumwekea ikuwe permanent, so tutamark 1. So una mark, kumark una tap kwa hiyo kitu inakaa kama picha yake, usitap kando kwa maneno, unatap kwa hiyo kitu inakaa kama picha, unatap tu hivi, alafu unatafuta yenye pia unataka unazimark. So ni 6 4 5 6. Then ukishazimark unakuja this point, unaenda hapo. Ukishaenda hapo imekuletea kuna cut, kuna copy, kuna cut, kuna delete. So una copy. Ukisha copy unakuja this, I mean sio, unakuja this point, shortcut hautaelewa. Unakuja this point, kwa hiyo kitu inakaa kama network, unarudi kwa simu, so utatap simu. So ukienda kwa simu, si umezicopy uko nazo, utakuja Android. Android ndio hii. Ukishaenda Android unaenda data.
Hii video iko hapo YouTube, na ukikutana nayo una subscribe, una like, una comment because ndio unapata updates zingine zenye tutakuwa tunaweka huko. So utaenda kwa hiyo Cross DJ. Mimi hiyo Cross DJ ndio hii. Ndio hii. So nitaifungua. Nikifungua naenda kwa file, then nakuja hapa. So unaenda kwa hiyo DJ. Hiyo DJ ya pili. Tutaenda kwa hii, tutatumia hii DJ. So ndio tutafungua hizo zenye tulikuwa tumeweka ndio hizi. So tuna paste. Kupaste tuna paste na hiyo penye imekushow hapo. Hiyo ndio uta paste. Ukipaste tu zenye tulikuwa tumemark zinakuja hapa ndio hizo. So zikishakuja hivi, hizo zenye tulikuwa tumerecord kuanzia hiyo 1 2 3 4 5 6 unaidelete. Kudelete ukishazi mark hivi, ukitaka kudelete unakuja this point. So una delete au copy sasa, una delete. Una delete hizo sasa zishatoka. Na hizi zenye tumeweka una rename. Sasa una long press, unaandika vile uliandika huko, tuliandika 1 hapo mbele unaweka MP4. Okay. Unaenda kwa ingine 2 MP4. Na hii video ukikutana nayo, please naomba unisubscribe, like na ucomment chochote chenye utakuwa unataka. Comment ni wewe mwenyewe unaonelea. Ukitaka comment swali ni sawa. Okay. Naenda 4. 4 MP4. Achana na cancel badala okay. 4 MP4 done. Okay. Nimeweka MP3 badala ya MP4. MP4 done. Okay. Naenda number 5. 5 MP4. Okay. Unaenda ya mwisho, una delete 6 MP4. Oh, done. Okay. So ukishamaliza tunaona zote ziko MP4. So tuna mark. Kumark una tap tu kwa hiyo kitu inakaa kama ni hiyo blue. Kanakaa kama ka video, una tap tu hivi. Una mark, unahakikisha usawi hii file hii pia unaimark. So ukishaimark unakuja this point, una copy. Ukisha copy najua hii simu yangu nimeweka na huwa na scroll na huku kando. Utakuja kwa hii network, sijui kama kamefika, wacha nirudie. Utakuja kwa network, then utarudi kwa phone. Na kama huna hii si archive iko Play Store, na kama huna hiyo editor una text, but hiyo editor iko na masharti ndio nikutumie. So ukifika this point una create folder una create. Unaweza weka tu jina yoyote kama DJ 1, wacha tuweke DJ 1 because kuna DJ zingine huko zinaweza tu confuse. DJ 1, then una paste na hapa. Najua watu waelewe.
So una paste tu hivyo. Ukizipaste ndio hizo zishaenda. So unatoka unaenda kwa app editor. So tuende tuziweke. Ukishafika this point kama ushamaliza kuweka. So utaenda install app. This point ndio utakuja. Sasa unatafuta hiyo app yenye unataka kuedit kuweka hizo effect permanent. Mimi ndio hii the Mix Master VDJ Abu 254 Pro Max 2025. So alafu natumia hiyo hii ya kwanza. Hii ndio unafungua. Ukifungua unatumia hii ingine pia hii ya kwanza. So ukifika this point unakuja file. So ukifika this point unakuja asset. Unaifungua. Ukishaifungua unaenda this point. Na nimeshow hii video na arrow, so itakuwa rahisi kuelewa. Utafungua hapo. Ukifungua sasa, ukifika this point unaicreatea folder ingine tena. Unaweza rudia tu ile folder yenye ulikuwa umeunda huko, but unaicreatea folder kwa kutap hapo penye hiyo point imekushow. Una tap hivi, unaitap, unakuwa hapo then una tap. Hapo ndio usingatie, una tap hiyo kitu inakaa, hebu acha niwashow tena. Una tap hiyo kitu yenye inakaa kama file. Hiyo tu ndio una tap. Ukisha tap unaweka jina. Unaweza weka hata DJ 212 done. Okay. So unaenda kwa hiyo folder yenye umetoka kuunda DJ 212 212. So ukifika this point unatafuta unaenda this penye hii point inakudirect. Una tap, I mean, hii inajipeleka wapi? Una tap this point penye inakupeleka, penye hii point inakupeleka kwa hiyo plus. Sijui kama mna, hebu acha nirudie tena. Kwenye hii plus ndio utafungua. So ukifungua kwenye hii plus utatap kwenye hii arrow ya kurudisha back. So ikikurudisha back una scroll unatafuta ile file yenye tuliunda huko. Ilikuwa DJ1, ndio hii. Ndio hii DJ1. Tutafungua sasa, ndio hizi tuliweka 1 mpaka 6 na hiyo file. Sasa una tap tu hiyo 1 imeenda. Tena una tap hiyo plus 2, tena una tap hiyo plus 3, tena una tap hiyo plus 4, hiyo 5, 6, then unachukua na hiyo file, usawa aka file hii ndio naongelea. Haka tukanakaa kama file usahau pia unaiweka. Sasa ukishaiweka una confirm zote zimeenda. Yeah, 1 2 3 4 5 6 na hiyo file. Then ukimaliza unatap hii spanner. Kwenye hiyo spanner utatap. Alafu utaacha load. Itakwambia yenyewe install. Sasa ikikwambia install hivi, unatoka kwa hiyo kwanza, unakuja una delete hii hiyo yenye ilikuwa kwa simu. Una delete tu. Ikishatoka hivyo. Na hii video nimeshow na arrow, so itakuwa rahisi kwa kuelewa. So unafuata tu hizo arrow. Utarudi kwa hiyo, then unatap hiyo, unatap hiyo install. Then itajiinstall. Hii video naenda kuiweka YouTube. Ukienda YouTube kama umenisubscribe iko kuja tu kwako kama message. Kama hujanisubscribe unaweza ni subscribe because nimeweka hapo link nyuma.
Na ukisubscribe ni kama umeingia kwa hiyo nani yangu. Kama nitakuwa nikiweka kitu unapata tu. So hii ni video ingine kama nataka kuweka effect. Na hii nimerekodi ingine because ile sikuwa na show unaenda penye unaenda. Nilikuwa naenda nasema tutaenda hapo, utaenda hapo, but wengine hawakuwa wanaelewa. So tuta open hiyo app. But hii nimetumia hii arrow. So nasema tu fanya hivi, fanya hivi. So inakuwa rahisi. Unaona? Hizi ma arrow, hizi ni zenye nimetumia. So nimekuwa nikisema tu fanya hivi, fanya hivi. So tutaenda tuone hizi effect kama ziko permanent. Nimesema natumia hizi arrow. Hizi arrow ni zenye zitakuwa zinakudirect. So kama umefungua mara ya kwanza utaenda penye hizo arrow nimekuambia zimeelekea hapo. Utatap, then utateremka kwenda chini. Hii yenye tumetoka kuweka ndio hii. DJ 212. Ndio hizo zenye tumeweka. Moja ndio haijaenda. Hiyo moja ni kama ilikuwa na kasoro. So haikuenda. So tutajaribu tuone kama zinafanya.
The girl from 001 County is MC Michelle 254.
This mix is the hottest and most official reggae mixes in the world. Brought to you by
VDJ Mike 254 from when VDJ Mike 254 from Wenyula.
So kama ile video ingine haukuelewa utatumia hii because hii nimekuwa nikishow na hizi ma arrow zitakusaidia kuelewa. Nimekuwa natumia hizi arrow. So zitakusaidia kwa kuelewa. Na kama uko na swali unauliza, then utajibiwa. Na kama huna hiyo app editor, haidownloadiwi unatumiwa, alafu ndio utaweka hizo effect permanent.
This mix is the hottest and most official reggae mixes in the world.